Kwanza unaungana nasi, hii ni 91.3 Dream FM Mbeya Tanzania. Mezodan, tuko nje ya mipaka ya Tanzania, tukitamba kimataifa zaidi kukujuza taarifa za kimichezo kimataifa, na moja kwa moja tunaanzia barani Afrika ambapo taarifa barani Afrika hivi sasa inayozungumzwa ni kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kule nchini Urusi mwaka 2018, na taifa ambalo linazungumzwa sana ni taifa la Misri, lakini pia Mohamed Salah mshambuliaji wa Liverpool ameonekana kuwa lulu kule nchini Misri. Pengine watu hawakutaraji kile ambacho kimetokea kutokana na fixture yao kuwa ngumu zaidi. Mohamed Salah anaonekana kuwa mtu muhimu sana baada ya kuipeleka Misri kwenye fainali za kombe la dunia zitakazofanyika kule nchini Urusi mwaka 2018. Pengine Julius, kitu gani ambacho Mohamed Salah amefanyiwa mara baada ya kuipeleka timu hiyo kwenye fainali hizo?
Ya kwenye jimbo la Garbia, ambao kwenye jimbo la Garbia kuna jiji linaitwa Basiuni. Sasa gavana wa lile jimbo Ahmed Deif ndo ameamuru hivyo kwamba shule ambayo alimaliza Mohamed Salah ipewe jina lake yeye kwa heshima alichokifanya baada ya miaka 28.
28. Wakati hata yeye mwenyewe alikuwa hajazaliwa sasa.
Ya ndo watu alikuwa bado hajazaliwa, lakini ikafanikiwa kuwapeleka kwenye fainali za kombe la dunia. Kwa hiyo shule ambayo alimaliza imepewa heshima ya jina lake, na kama mnakumbuka pia Salah amefunga goli 5 na amesaidia magoli mengine mawili katika mashindano hayo ya katika hizo hatua za kuqualify kwenda kwenye mashindano ya kombe la dunia la Urusi. Kwa hiyo amepewa heshima hiyo ya kutunukiwa jina lake litapewa kwenye shule ambayo alimaliza.
Argentina nao ni moja kati ya taifa ambalo linatazamwa kwa ukubwa zaidi na mashabiki na wadau wa soka duniani, na hasa uwepo wa Lionel Messi ambaye ni nahodha kwenye timu ile. Alfajiri hapo kesho hatima yao inajulikana. Argentina wana nafasi ya kwenda nchini Urusi mwaka 2018 au ndio tuseme imeisha, baba Jeni bye bye.
Nadhani Argentina atakuwa na point 25 brain kama sikosei, 25 24 25, ambapo timu ya tatu nadhani itakuwa na point 28, 26 Chile, ya pili na 28.
Ya Argentina na 25. 26 Chile. 28 Uruguay pamoja na Brazil mwenye 38 ambaye iko qualify.
Brazil ikashamaliza kazi.
Yeah.
Kwa hiyo manake Argentina point 28 akifikisha, nafasi hiyo ipo ya yeye kwenda, lakini je, hawa wengine pia matokeo yao yatakuwa vipi? Hicho ndo ambacho anakitazama sana timu ya taifa ya Argentina. Lakini hiyo ni karata yake ya mwisho ambayo anatakiwa akapambane yeye kwa vyovyote vile ashinde, alafu ndo aangalie wengine matokeo yamekaa vipi. Kuna mechi moja itawakutanisha timu za juu, Peru na Colombia, ambao wao wako katika nafasi mbili za juu juu ya Argentina.
Peru na Colombia pia.
Matokeo ya Peru na Colombia, nadhani Argentina matokeo ambayo anayataka yeye nahisi itakuwa ni draw kwa wote wawili, ambapo draw itasababisha waongeze pointi moja moja, yeye atakapoongeza tatu atakuwa amekaa juu. Kwa hiyo kitu anachoomba kikubwa ni hicho draw. Hawa jamaa wakitoa draw, kwa sababu na wenyewe wanagombea hiyo nafasi, anahisi kwamba mpambano utakuwa mkali, labda wakitoa draw yeye anaweza akapata chance ya kuqualify. Kwa hiyo kikubwa kwa Argentina akapambane, alafu awe anasali na wengine matokeo yao yaende kombo ili aweze kwenda kwenye kombe la dunia la Urusi la mwakani, au apate nafasi japo ya kwenda kucheza na kwenye hizi playoff na timu ambazo nadhani zinatoka Oceania huko.
Oceania na timu za Oceania hazina ubora mkubwa kiasi hicho.
Yeah. Akipita tu akipata nafasi ya kwenda kucheza playoff anapita moja kwa moja, mimi ninavyoona kwa upande wangu, kwa sababu kombe la dunia bila Messi tayari naona bila Bale kombe la dunia litachezwa. Kwa hiyo kama tena Messi afu tukaja kusikia na Cristiano ya haya mashindano
Ronaldo, alafu pia Italia nao naona bado hatihati.
wapo kwenye playoff, ambapo playoff lolote linaweza likatokea.
Waholanzi nao
Waholanzi ambao tunaona wanahitaji goli 7 washinde kwenye mechi inayofuata, ambapo vitu haviwezekani. Nadhani na Sweden wanacheza kitu tunaona kama hakiwezekani. Kwa hiyo tutakosa watu wengi kwenye World Cup.
Brazil saa 8:30 dhidi ya Chile, wakati Ecuador dhidi ya Argentina hiyo saa 8:30.
bonge la game.
Wakati Paraguay dhidi ya Venezuela, Peru dhidi ya Colombia, Uruguay dhidi ya Bolivia. Lakini pia kuna baadhi ya michezo kule CONCACAF pia. Honduras watakacheza dhidi ya Mexico, wakati Panama dhidi ya Costa Rica. Trinidad and Tobago watacheza dhidi ya Marekani USA. Lakini kuna baadhi ya michezo mingine Kalinji ambayo itakuwa inachezwa kwenye grupu A, hususan Ufaransa dhidi ya Belarus, wakati Luxembourg wao watacheza dhidi ya Bulgaria, Netherlands wao watacheza dhidi ya Sweden. Kwenye kundi B, Hungary dhidi ya visiwa vya Farao, Latvia dhidi ya Andorra, wakati pia Ureno ambao unamzungumza hapo ya Cristiano Ronaldo wao watakaocheza dhidi ya Switzerland. Belgium leo hii kuna taarifa njema, urejeo wa mtu kama Romelu Lukaku, jitu kutoka mbinguni, wao watakaocheza dhidi ya Cyprus.
Wakati Estonia dhidi ya Bosnia wao watakuwa wakicheza na Greece dhidi ya Gibraltar. Hii ndo ratiba kiujumla ya siku hii ya leo, na hii michezo itachezwa saa 3 dakika 45.
Gibraltar Za usiku.
Yeah.
Na timu yangu ya taifa ya Ugiriki vipi, mbona mnacheka? Unajua mimi wakati naanza kushabikia soka nilikuwa naipenda sana Ugiriki.
Yeah. Tupe madini hapo.
Yaani Ugiriki ndio timu ambayo nilikuwa naiaminia.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Angelo Charisteas.
Achana kabisa nayo.
Anapiga kichwa kama akapiga mpira wa mguu hivi.